Tulikuwa hivi pamoja kwa sababu udini hauna nafasi kwetu. Tunaheshimu ukiwa Muislamu, ukiwa mpagani tunaheshimu. Hata katiba yetu pia inasema uheshimu imani ya mtu mwingine, usibeze. Period. Ndio maana tuko kitu kimoja mpaka leo. Kwa hiyo asitokee mbweha yoyote akasema ah, kwa sababu yule nani. Sisi hatumpingi Samia kwa sababu ni Muislamu. No. Sisi hatuna udini. Hatumpingi Samia kwa sababu eti ni mwanamke, hapana. Tunampinga kwa sababu ni kilaza. Hapo. Yanachukia sana ma VCM. Mama yenu ni kilaza. Mama yenu ni kilaza. Mpandisheni ambaye anasema anataka kuchangia. Kwa hiyo niwakaribishe wanaharakati wenzangu muweze kuongea na ninyi kwa sababu leo nilikopo na napitia vipengele kwenye Qur'ani pamoja na kwenye Biblia. Kwenye Qur'ani kinachoanza ni haki. Kwenye Biblia kinachoanza ni haki. That means tuko kitu hicho kimoja. Yaani haki na haki vinaenda hivi. Haki na haki vinaenda hivi. Sio haki na amani vinaenda hivi, hapana. Kinacho haki na haki. Kwa hiyo tukienda kama unakumbuka Lowassa wakati anagombea alisema kwanza, alisemaje? Kuna neno alikuwa anazungumza, amezungumza neno moja mara tatu. Cha kwanza hicho, cha kwanza, cha pili hicho, cha tatu hicho, lakini kitu hicho kimoja. Kwa hiyo sasa na sisi tunazungumza cha kwanza ni haki, cha pili ni haki, cha tatu ni haki. Alafu amani itakuja automatic yenyewe. Kwa sababu kiungo mkabaji mchezeshaji ni hapa kwenye haki hapa. Kwa hiyo ladha yote iko kwenye haki hapa. Unanielewa? Utamu huko kwenye haki, kwenye amani sasa baada ya haki kufanyiwa kazi. Let's start with I mean kwenye haki afu tuje kwenye amani. Tusitishiane maisha eti lindeni nani, afu mna msemo wenu wa kifala kweli wa kipuzi eti hatuna mahali pengine pa kwenda. Kwa hiyo sisi tuna mahali pengine pa kutekwa tu. Tuna mahali pengine kwa wanaume wenzetu kufirwa. Tuna mahali pengine ambapo ndugu zetu wanauliwa, kukatwa vichwa. Ndo mahali pengine ambapo tunapo. Hamtaki kusikia hizi habari. You guys, you don't want to, you don't want, you are not ready to hear about this. Mmekaa hapo juu kwa sababu mnajua mtapigwa nyundo. Mmekaa kimya, tulieni, tulieni hivyo hivyo. Dawa iwaingie, washenzi. Mnatamani kutazama, mnashindwa kuondoka, msumari unawaingia. Yaani hamna. Tulieni hapo hapo. Wapuzi nyinyi, tulieni. Nyang'au. Mmekaa kikahaba kahaba tu. Mna kazi kuproduce mashoga tu ndo mnaona ndio kitu ambacho mnakipambania. Na kutungatunga uongo uongo, propaganda za kipumbavu pumbavu. Hao wanaharakati ambao mmewabeba hao ni mlenda mlenda, hao hawakuwa wanaharakati. Hao ambao mnasema kwamba eti walikimbia, au kukimbia mtu, walikuwa wanaishi huko huko, hao ni matapeli tu. Sio kututishia kwamba eti narudi Tanzania. Unarudi Tanzania, ushakuwa Tanzania. Wewe unarudi Tanzania? Mother Fanta. Wewe unarudi Tanzania? Wewe uko Tanzania, uko huko huko. Tapeli, wewe tapeli kama tapeli wengine tu. Eti narudi Tanzania. Yaani kabisa, yani hata hilo kabila ise. Yani, hata Heche abaki kuwa Heche tu. Kwanza jinsi ambavyo unaona wanaharakati. Wanaharakati rais unapenda vitu vya bure bure. Unapenda vitu vya Afrika. Wanawake hawako hivyo. Hata wanawake wanapambania wale wanawake ambao wanaendaga nini wana za watu wanatumia jasho. Lakini
Zima maiki na afu
eh? Ah, kwa sababu mtu alikopo nani? Kwa sababu mtu ali unmute. Nisema mtu aki unmute tu sauti yangu inaenda chini. Tekno yangu inanipeleka chini. Kwa hiyo wewe sikiliza. Wewe huwezi kuwa mwanaharakati wa kweli unapenda vya bure sana. Kwanza unadhalilisha wanaume wenzako, unapenda vya bure sana. Unapenda vya bure sana. Yaani kuna voice notes zako nimetumiwa huko unalia kama mtoto wa kike. Yaani unalia "Niko na matatizo." Tapeli. Tapeli. Ni kwa sababu sitaki kukupa airtime, lakini ningekuwasikizisha watu sauti zako ambazo unalialia kama mtoto la kike. Watoto wa kike nisamee na nyie maana nisameheni tu. Sitaki hata kuwafananisha na hii takataka.
Yaani unalia, yani mwanangu unalia, yani mtoto wa kiume unalia kabisa, hii dada yangu niko kwa nani, nisaidie, sina hata hela ya kula. Yaani hata nikikaa kimya, you are not even my level. Eh? Platform tumekupa sisi, unatuchafua sisi. Eh? Platform followers tumekupa sisi, harakati tumekupa sisi, unakuja kudanganya watu. Eh? Yaani wewe ufiki hata mara tatu hata kwa C6, hata mara mbili. You are very stupid, useless. Hata kwa C6 ufiki hata mara tatu, hata mara mbili. Sawa? Sawa mvulana? So relax. Relax, ngoja nikupe ya time. Nakupa ya time kwa sababu kuna mahali fulani lazima tuweke mambo sawa. Popote pale wewe you cannot even battle me. Hata kwa sekunde tatu you cannot even battle me. Wewe ambaye umekula hela yangu mimi, ambaye nimekutumia hela na nilijua kabisa unanidanganya na nikakutumia 800,000 mimi. Wewe ubattle na mimi. Yo. Mimi bado ni mwanafunzi lakini bado I can feed you. I can feed you. So we can be aggressive to some point. We can be aggressive to some point. I have my spiritual father ambaye alikuwa anapenda kusema kwamba you touch me by mistake, you die by correction. You touch me by mistake, you die by correction. Na ndio maana sasa hivi mnaonekana vituko kwa sababu unajua haki uwaga ina haki, nisikilize, haki haisalitiwi. Unanisikia? Kama una date, yani kama una date mtu anaitwa Haki, yani kama una date Haki, haki yenyewe unaidate Haki. Tabia za Haki uwaga ukiisaliti tu umekwisha, unakufa. Ndio maana ukishasaliti harakati tu, harakati za kweli, unageuka unakuwa kama kituko. Kwani hamuoni? Unageuka yani hakuna mtu ambaye tena anakuamini. Yani unageuka unakuwa kama zumbuku, kama unakuwa kama juha. Yaani unaonekana kitu cha ajabu hata ukikaa live unaona kama vile unapwaya. Yaani unaona kama vile unatekenywa na nyenyere. Sio, unanielewa? Kwa sababu haki hazinaga kawaida za kusalitiwa. Follow hizo account hapo juu. Haki hainaga kawaida ya kusalitiwa. Na waambieni hichi kitu leo. Mtu yoyote ambaye ni mwanaharakati huko hapa, nakupa siri. Kama unataka kusaliti haki, kama unataka kusaliti, ondoka kimya kimya tu. Yaani usiongee chochote, ondoka kimya kimya. Mbona wengine mbona wameondoka kimya kimya? Mdogo mdogo mwanangu, kula bunda mdogo. Ukiongea, the moment umeongea haki kasikia. Hey, inaanza kukufanya kitu kibaya. Utaonekana zumbukuku. Mmekaa hapo, mnanisikiza kama wanadamu. CCM. Wasaliti. Nyie endeleeni kulishwa matango pori. Endeleeni kulishwa matango pori. Kuleni, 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 kuleni. Lakini nikwambie, tunaelekea, tunakaribia kwenye ukweli. Na hii nchi itakombolewa. Itakombolewa mkiwa mnatutazama. Na si ajabu mkaja mkapiga chairs na sisi, afu tukakwambia hey, au mambo vipi msaliti, mambo vipi shakunako, mambo vipi lisaliti, mambo vipi malaya. Tutakuita malaya kwa sababu wewe una tofauti na malaya. Yaani ukutana na mimi nakwambia mambo vipi malaya. Una tofauti na malaya wewe. Unasaliti wa Tanzania ambao umekuwa sauti yao, unawasaliti. Leo hii unawasaliti. Wewe ni malaya. Nakwambia ukweli, yaani ukisha wasaliti wa Tanzania unageuka kuwa malaya automatic. You are a malaya. You are a malaya. Ukisha wasaliti, na narudia tena, na sijakosea hata kama mkirekodi. Ukisha nisikili kama una rekodi rekodi. Ukisha wasaliti wa Tanzania ambao ulikuwa unazungumza on behalf, ulikuwa unazungumza kwa niaba yao kuwatetea, automatically unageuka kuwa malaya. Nuru, say it loudly. Unageuka kuwa malaya. C6, uko tayari kuwa malaya ndugu yangu?
Wewe. Shinda na ulegea mfululizo. Yaani ulegea mfululizo.
Animo, uko tayari kuwa malaya kaka?
Uko tayari kaka kuwa malaya? Hivi Dafi ni mwanamke mwanaume? Hata sielewi. Sielewi kitu chochote. Narudia tena hii statement, mnisikie. Nikariri vizuri. Eh? Mimi ndiye anasema. Nikariri. Ukisha saliti wa Tanzania, ulikuwa unazungumzia haki na ukawaacha hapo, ukaamua ukawasaliti. My friend, automatically unageuka kuwa malaya. Unakuwa kitu cha ajabu sana. Wewe unakuwa kituko. Yaani hata mwenyewe ukipita sehemu fulani unakuwa unajichekesha chekesha tu. So maana wenzenu walikuwa wajichekesha chekesha jana pale kwenye jukwaa. Eh? Kwa sababu CCM wote ni malaya. Ni wanasiasa za kimalaya malaya. Nisikilize, unapowasaliti wa Tanzania unawaibia, eh? Unawachekesha ili unawalaghai laghai, eti unawaambia utawajengea arena, eh? Utawaletea Schwarzenegger. Nigga. Nigga. Unawaletea Schwarzenegger. Mwanangu wewe ni malaya. Sasa niambie CCM kuna malaya wangapi? Eh? Agripina, hakuna mbwa anaweza kukufollow hapa. Labda ukafollowiwa na malaya wa CCM. Lakini mbwa. Mbwa mwenyewe. Ukiwagusa
Moderator mnakosa kazi zenu. Futeni hawa.
Nisikilize, ukimgusa mwanaharakati yoyote this time niko hai. Umenigusa mimi. Nitadili na wewe. Eh. You touch us by mistake, you die by correction. You touch us by mistake, you die by correction. You touch us by mistake, you die by correction. So niwakaribishe wanaharakati wenzangu wapenda haki. Niwakaribishe na nilipata wazo moja ambalo lilikuja kwa kasi sana kwenye moyo wangu. Lilikuja kwa kasi sana. Tarehe nane hatutaanza mchana, tutaanza usiku saa 6. Tarehe nane. Tarehe 8 tunaanza usiku saa 6 maandamano. Polisi tusikilizeni, mko hapa. Na iko very serious. Tunaanza maandamano tarehe 6. I mean, tunaanza maandamano tarehe 8 saa 6 usiku. Tunaanza maandamano saa 6 usiku. Sasa sikiza joto ambalo watakaolipata hawa washenzi. Tunaanza maandamano tarehe 8, tarehe 8 saa 6 usiku. Wananchi kaeni tayari. Andika hapo chini, tunaanza maandamano saa 6 usiku. Let's go. Let's go. Tunaanza maandamano saa 6 usiku. Maandamano tunaanza saa 6 usiku. Utasikia imeandikwa wapi kwenye katiba. Watakuja na hizo upumbavu, utasikia imeandikwa wapi. Tunaanza saa 6 usiku mpaka saa 6 usiku. Tuko macho. Naomba wanaharakati wenzangu tafadhalini tuanze kuipromote hiyo, yani tuanze kuisemea hiyo. Tukitoka tarehe 29 kwa ajili ya maombolezo tunalia zetu, afu tunaingia tarehe 8 tukiwa na mzigo mzito sana tunaingia. Tarehe 7 mliandamana nyie, kwa hiyo msitamani mali ya jirani yenu. Biblia inasema usitamani mali ya jirani yako. Ukitamani tarehe 8 ambayo wewe tulikuachia tarehe 7, hapo ni sawa na umetamani mali ya jirani yako. Umesikia polisi? Acheni hizo tamaa, hizo tamaa, hizo tamaa acheni. Tuliwaachia kwa sababu mlililia tarehe 6, tarehe 7, tukasema okay, hawa wanataka tarehe 7, tukawaachia. Okay, tarehe 8 tuachieni kwa sababu ni ya kwetu. Acheni tamaa. Biblia inasema usitamani mali ya jirani yako. Kwa hiyo sisi tuliwaachia tarehe 7, tunaingia tarehe 8 ambayo ni usiku. Tena tumewaachia ni usiku. Ni usiku kwa sababu wengine mtakuwa mmepumzika. Kwa hiyo mnatuachia huo muda. Kama watatokea kutulinda it's okay inshallah, tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini msitamani mali ya jirani yenu, msitamani mali ya mpaka nimeongea ile lafudhi ya watu wa Dar es Salaam kwenye R wanaweka L, mari. Ningekuwa na hela leo ningewapa hela wote, ningewapiga hela wote. Mnafanya kazi nzuri sana. Mnafanya kazi nzuri sana, mnafanya kazi nzuri sana. Tarehe 8 saa 6 usiku. Saa 6 usiku. Karibu Dafi. Dakika tano tano, karibu Dafi. Au nani au C6. Tuanze dakika tano tano, chap chap.
Nipokea huyo ndo anaongea kwanza. Niongee kwanza. Nimepata nafasi niongee au nimwachie huyu jamaa aendelee kuongea?
C6, endelea, endelea C6. Jamani, naombeni msipoe. Sio live ya kupoa hii tafadhali. Sio live ya kupoa. Tafadhalini. Sio.
Ah, tupoi, hatupoi. Tuwezi poa. Mimi kwa nataka nizungumzie kitu kimoja ambacho mimi kuna jambo moja nataka nizungumze. Kwanza watu wa tap tap hapo chini, watu wa share live. Hii live ni ya moto. Watu 368 ni Watanzania ambao wamejitoa kusikiliza hii live. Unajua kuna mapolisi hapa, kuna wanajeshi. Watu wanaendelea kujua, wanaendelea kupata elimu. Kwa hiyo mimi niseme jambo moja. Kwa kweli jana imenipa furaha sana na imenitia moyo sana. Jana imenipa furaha na imenitia moyo. Na Mungu kila siku anazidi kuwapa wanaharakati kuwatia moyo. Yaani unajua kuna saa Mungu anakupa baraka mpaka unajiuliza kwamba hivi mimi nastahili, yani sisi wanaharakati tunastahili hizo baraka kweli au Mungu ndo anaamua kutufanyia hivi? Kwa sababu jana waziri kazomewa. Yaani live, sio kwamba ni jambo la kuangalia pembeni, kazomewa live. Na kila mtu aliyekuwa anajaribu kuropoka na kujaribu kuongea mambo ya swala ya CCM, masuala ya serikali, yalikuwa yanamkuta ni aibu. Na kwa ujumla mpaka wakawa wameogopa.
Asante sana, asante sana kunipokea.
Nani amekupokea tena?
Nurufaz, Nurufaz.
Anakusikia.
Mrudisheni. Mrudisheni I say. Ona mtu anasema asante kwa kunipokea. Mrudisheni I say, chap chap mrudisheni wewe mtu. Wa muhimu sana huyo. Moderators mrudisheni huyo bwana. Ikiwezekana C6 mkaribishe mgeni aweze kuongea.
E bwana, mgeni amekuja vizuri na kwanza nimempokea, anashukuru kwa kupokelewa. Mpandisheni tena huyu jamaa.
Yaani kamuulize babako.
Huyu ni mgeni manake.
Mpandisheni huyo jamaa I say. Moderator msingemshusha bwana, msimshushe, msiwashushe watu. Tukishamsikiliza mtu ndo unamshusha, msimshushe. Mpandisheni. Moderators tafadhali mpandisheni huyo mtu, mtafuteni. Kama umemshusha unajua umemshusha, mpandisheni. Kama umpati mfate. Huyo mtu mtafuteni.
Ya, ndugu zanguni, habari zenu jamani?
Salama, karibu.
Asante ndugu yangu. Ilikuwa nataka nichangie mchango ya Tanzania jamani, tunalia sana ise. Nikisikia jambo inavyofanywa huku, yani sauti ambayo wanaongea kuhusu nchi yetu, tunaumia sana sisi. Musione mtu tu alafu na msarau. Isikiliza kwanza maneno yake, mfanyie kazi. Sisi ni Watanzania wenzenu. Mimi ni Mmasai wa Arusha. Mimi ni mwenyekiti ya CCM wa vijana Arusha Ngaremtoni. Sasa mimi nimechukuliwa shamba langu nikarudishwa, nikaja kugombea udiwani ya sisi ya Chadema. Nani akaja kuchoma vinani vyangu vyote, ikachomwa na nyumba yangu sasa hivi zimechukuliwa. Hii CCM anatuumiza sana jamani. Hata sisi ilikuwa sisi ni wachawa yao, lakini sasa hivi mimi sio ya CCM tena. Hata kama wapo hapa kwenye life hii, sitaki CCM maisha yangu na watoto wangu na familia yangu. Ni wanyama, sio wapenda haki.
Jamani, naombeni kabisa tupase sauti kwenye mtandao kama wanatusikiliza hao wa CCM. Tumwambie acheni kula nyama za watu. Ningekuwa naijua kutumia simu kutuma watu ambaye meumizwa, nimerekodi kwenye simu yangu, nimerekodi ambayo wamama wamesulubiwa manyumba zao, mashamba zao, ningetuma, ila sijui kutumia simu vizuri. Nimeingia tu, nilikuwa naingia kila siku kwenye hii live nasikiliza, sijawahi kuingia, nasikiliza, alafu nikasema nitaingiaje? Maana hawa watu hawataweza kunisikiliza, maana mimi sijui, alafu mimi mgeni katika kwenye grupu hii. Naombeni rafiki yangu tupase sauti, tuangalie kama watu anatuangalia mbele mbele huko ambayo tunaitegemea hii serikali ya CCM. Sio watu tena, amekuwa wanyama. Mimi nimetoa kofia yao, nimempa madaftari yao pyo, nikatoka kwenye CCM yao kabisa, sitaki tena. Kwa hiyo Nurufaz, naomba upase sauti, muombe Mungu, Mungu akusaidie, akupe nguvu, aitengeneze sauti yako iwe TV ya watu wote. Kwa hiyo ndugu yangu, ni hilo tu ndo nimeleta katika hoja huu kwenye mtandao ya jamii, yani TV ya watu wote, sauti ya wengi. Asanteni.
Lekarau, asante sana kaka, na pole sana kwa yaliyokukuta.
Asante kaka.
Pole sana, tunaendelea kupaza sauti na haki itapatikana tu. Cha muhimu umefanya jukumu, umefanya uamuzi mzuri, kwa sababu CCM haipaswi kusapotiwa na mtu yoyote, kwa sababu wameumiza Watanzania wengi, maelfu ya Watanzania wanalia. Kwa hiyo pole sana na kuendelea kupaza sauti.
Ningekuwa kujua kutumia nani simu, ningetoa mapicha zote ambayo nimeweka kwenye simu yangu, ningetuma huko muone. Tunaumia sana ndugu zenu, yaani tunaumia sana porini huku.
Unaweza ukaandika namba zangu afu ukanitumia.
Jinsi ninavyoongea hapa, nimekimbia, nimetoka Tanzania, nimekimbia hadi Zambia. Ananitafuta nani, diwani ya kule kijijini kwetu ananitafuta mimi. Kwa hiyo nimekimbia kwenda kujificha Zambia.
Asante, pole sana.
Asante kaka.
Unaweza kuingia inbox nani ukanitumia nani, I mean nitakutumia namba alafu utanitumia inbox.
Naomba uchukue hii namba yangu nikitumia, uje kwenye inbox yangu WhatsApp, mimi na wewe, ili nikutumia siri zote ya kule nyumbani ufanyie kazi.
Ah, okay, unanitajia hapa pa kwa sababu si uko mbali.
Mimi niko hapa hapa.
Okay,
Asitaje hiyo namba Nuru, asihitaje,
basi inbox.
asitaje.
Siwezi kutaja maana hapa naiona serikali yuko hapa ya Samia, alafu namwambia hii serikali ya Samia sikutaki.
Yaani
CCM sikutaki CCM, mimi sitaki CCM maisha yangu ameniumiza roho sana.
Zangu hapo andike hapo, alafu Lekarau ataichukua. 075 0754 930 411.
Asante, asante.
Lekarau, angalia hapo chini watakuandikia watu hapo, alafu utaikariri alafu utaisave.
Naandika kwenye simu yangu nyingine ndogo.
0754
Asante.
930
Aha.
411.
Asante, nimeshaingiza hapa kwenye WhatsApp yako.
Eh, kwenye WhatsApp.
Hamna noma ndugu yangu.
Pole sana kaka. Pole.
Asante ndugu yangu, poleni na nyie, maana changamoto mwingi sana hizi.
Asante sana.
Haya haya.
Mtu mmoja mjinga niambie kwanza inaanza amani. Inaanza amani na wakati huyu amedhulumiwa. Alafu unaambia kwamba eti aende akaombe kwa amani. Unaombaje kwa amani? Haki inapiganiwa, haki inapiganiwa, haki haiombwi. Haki inapiganiwa man. Haki haiombwi, haki inapiganiwa. My brother Twan, I'm happy to see you. Haki inapiganiwa, haki haiombwi. Haki, nisikilizeni, andikeni hapo chini, haki haiombwi, inapiganiwa. Hakuna toleni swaga za kutuambia kwamba eti haki nani? No. No. No, no, no. Je, akaunti yako iko private? Kwa hiyo toa private au omba request hapo. Akaunti yako iko private. Ngoja tuwasikize wageni, wageni wana mambo mengi sana. Je, karibu.
Ndio Nuruvazi, habari?
Nzuri, karibu.
Nakusikia vizuri Nuruvazi.
You better watch your back.
Ndio Nuruvazi, sasa umeweka topic nzuri sana ya amani ni sawa na haki.
Karibu.
Hello?
Karibu. Karibu kaka.
Ndio sasa okay, sawa. Sasa hichi kitu ambacho naongelea ni kitu kikubwa sana, na mimi nakupongeza sana kwa juhudi zako unazozifanya na kazi nzuri ambayo unafanya kuwaelimisha Watanzania waweze kujitambua na kujua haki zao kwa ujumla.
Asante.
Ndio unafanya kitu kikubwa sana. Sasa hii topic hii, unajua hata vitabu vya Mungu vinatuambia kwamba haki na amani vitakuwa pamoja pale ukweli na uadilifu utakapokutana.
Yeah.
Kwa hiyo ni vyema sana tukatambua kwamba tunapopigania watu wapate wajue haki yao na ili amani iweze kutawala, ni lazima tuendelee kusema ukweli na wana kama walioko madarakani waweze kupata na waweze kujishusha, kwa sababu ukweli unamtaka mtu awe humble. Kwa hiyo tujikite sana kwenye kulenga ukweli. Ule ukweli una maumivu sana, ule ukweli una maumivu sana, na ukweli unakubalika na Mungu. Na mimi ninavyoona ni kwamba utaenda kuwabadili kama tukiendelea kusema na wakaendelea kusikiliza. Ninaamini siku moja utapenetrate kwenye mifumo yao na wata calm down, watakuwa humble tu,
Yeah.
na ukishaweza tu kupenetrate moja kwa moja watakuwa paralyzed. Kwa hiyo lazima watafuata kile wananchi ambacho wanataka, ambacho ndio haki. Kwa hiyo tuendelee kusema ukweli, amani itakuja tu na automatically, haki watu watajua haki zao, lakini kwenye ukweli tuendelee kupambania ukweli. Kama kuna watu wana documents, wana video clips, warekodi viongozi waibue kama huyo Masai aliyotoka kusema hapo, hayo ndio yanatakiwa yaendelee kusemwa, watu wajue, wao na awareness, kwa sababu silaha kubwa za binadamu yoyote, kwa sababu binadamu tunatoa utambuzi, silaha zetu kubwa huwa ni knowledge, ni understanding pamoja na hekima. Knowledge ndio hiyo kujua vitu, Understanding ni kuwa na hiyo awareness, yani kuelewa mambo, lakini wisdom ndio hiyo sasa, kufanyaje kutumia njia sahihi za kuwakilisha huo ukweli. Kwa hiyo sasa kama huyo Masai alivyosema hivyo, sijui diwani amekimbia wapi, sijui nini na vitu, tuendelee kusema hayo mambo, wanasikia na yatakuwa na ambao wako in charge watakuwa wanaona kabisa, ah, this is not fair. Nuru, mimi naomba nikomee hapo.
Shukrani sana kaka.
Kaka Nuru,
Moto mkali.
unaweza kumpa kaka yako moto mkali aongee mambo kadhaa yanayofuata.
Okay, una dakika 5. Karibu.
Ninamuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ailinde hii live, kwa sababu yeye tu pekee ndiyo tunayemtegemea, na sisi hatutaabudu sanamu.
Kaka Nuru, unaweza ukamute, unaweza ukamute kaka Nuru.
Vitu nitakavyoviongea hapa pengine vikatetemesha hii live, na nimeshawapa warning TikTok pamoja na serikali na wale vizabina zabina wote wanaotaka kushusha hii live. Kila mmoja atakayejaribu kuishusha hii live kabla moto mkali hajamaliza kuongea aweke cheki yake ya 100,000 mezani tayari, dola 100,000, kwa sababu tumeshindwa kudili na huu upumbavu. Ninaanza kwa kusema hivi kwamba Tanganyika yetu ndio ilipata uhuru mwaka 61, alafu muungano haukuwa ni wa Tanganyika na Zanzibar, hapana. Muungano ulikuwa ni wa Afro Shirazi Party pamoja na TANU. Wale wachache watakaonielewa, ninamuomba Mwenyezi Mungu awape uelewa wa kiroho kwamba yoyote yule ambaye ni UVCCM na wapumbavu wote ambao wanajiita ni viongozi katika nchi yetu ya Tanganyika, wale wote waliotoka Zanzibar wakaja kuchukua mamlaka ya taifa letu wakati katiba yetu imeshatoa onyo. Sisi watu wa bara ni watu wa haki. Katiba yetu imetengenezwa na misingi ya haki, na kama Kaka Nuru akinipa nafasi, ninataka nisome utangulizi wa katiba ya Zanzibar na katiba ya Tanganyika ili tuweze kuona mstari tuliouchora ulikuwa wapi, kwa sababu tunaendekeza upumbavu na ujinga wakati washenzi wameshapania. Ndugu zangu, ninataka nichukue faraga hii kuongea na Watanganyika, mujue kwamba taifa la Tanganyika lilitengenezwa kwa misingi gani? Yaani wewe kuwa Mtanganyika uliyezaliwa katika taifa letu la Tanganyika, wewe ni mtu wa namna gani? Mababu zetu waliotoa ardhi zao na kuipa hii entity inayoitwa Tanganyika walikusudia na kusema maneno yafuatayo. Walisema hivi, kuanzia hapa sio mimi moto mkali, ni wale wazee walisema. Wazee wale walisema, kwa kuwa sisi wananchi, Ina maana kwamba sisi ni wamiliki ya nchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wao kwa pamoja wakasema tumeamua rasmi na kwa dhati, rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi minne. Msingi wa kwanza ni uhuru, uhuru. Msingi wa pili ni haki. Msingi wa kwanza uhuru, msingi wa pili ni haki, msingi wa tatu wa sisi wa Tanganyika. Ndiyo maana Olduvai Gorge ambayo inayosadikika kuwa ni sehemu ambayo binadamu wote wakianza kutrace na kutafuta wapi ulimwengu ulipotokea, wanakuta Olduvai Gorge iko pale, na ile inawakilisha Utanganyika. Ndiyo maana sisi tunapopiga kelele kwenye hizi live, mataifa yote yanasikia, yanaingia mpaka mabungeni kwao kujadili kwamba ni nini kimetokea kwenye Credo. Credo ni sehemu ambayo wanasema kwamba katika wanasayansi waliotafiti waligundua kwamba fuvu la kwanza la binadamu wa kale kabisa alitokea pale Tanganyika. Sasa sisi Watanganyika tulisimamia misingi minne ya uhuru, haki, udugu na amani. Sasa ngoja niwapeleke Zanzibar tuone misingi yao. Azimio la Baraza la Wawakilishi katika katiba ya Zanzibar inasema hivi ifuatavyo. Inasema kwa kuwa mkutano wa Baraza la Wawakilishi, Baraza la Wawakilishi ina maana kwamba nyuma yao kulikuwa na watu, ambalo lilikuwa siku ya tarehe 9 Oktoba mwaka 84, wakasema kwa niaba ya wananchi wa Zanzibari, sio Watanganyika wala Watanzania. Ndugu zangu, ninataka muelewe napoelekea. Inasema kwa niaba ya wananchi wa Zanzibari ulielewa. Ina maana kwamba wanaposema ulielewa, wanakwambia wewe Mtanganyika na nchi nyingine zote zinazozunguka Zanzibar kwamba wewe ndio ulielewa haya mambo, na pia ukakubali kwamba jukumu letu la Wazanzibari katika historia ya wananchi wa Zanzibari ni kuimarisha umoja wa Wazanzibari, kuendeleza mapinduzi ya Wazanzibari ya kijamaa katika Zanzibari na kusukuma mapambano ya ukombozi wa Wazanzibari na harakati za mapinduzi ndani ya nchi ya Zanzibari na katika Afrika na dunia kote. Wazanzibari wamenuia kwamba kila mahali watakapokanyaga watataka kuipindua ile sehemu na ikuwa ya kwao. Sasa tuingie kwenye serikali yetu ya bara. Ni namna gani Wazanzibari walivyopindua serikali yetu? Tanganyika na Zanzibari ni nchi tofauti mbili. Vitu vilivyoungana katika muungano ni ASP ambayo ni Afro Shirazi Party pamoja na na TANU. Sasa vile ni vyama, vile ni vyama, vile ni vyama, sio nchi. Ndiyo maana ninataka niseme kwamba yoyote yule ambaye anafikiria kwamba ni kiongozi katika Tanganyika yetu, yeye ambaye ametoka Zanzibar alete barua inayoonyesha muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Asiniletee mimi moto mkali muungano wa TANU na ASP. Vile ni vyama. Tanganyika ni nchi, CCM ni chama, TANU ni chama, ASP ni chama, Zanzibar ni nchi, Tanganyika ni nchi. Tanganyika ndiyo iliyopata uhuru. Tanganyika ndiyo iliyopata uhuru, sio Tanzania. Tanganyika. Kwa hiyo ninaposema haya maneno ninasema kwamba ninamaanisha kwamba Tanganyika yetu sasa hivi imevamiwa na Wazanzibari kwa sababu katiba yetu ya watu wa Tanganyika ni katiba ya watu ambao ni wapiganiaji haki, lakini katiba ya Wazanzibari ni ya wapinduaji haki. Na ndiyo maana ninataka ni play hii video fupi kuwaonya wale wote wa CCM kama hili jambo limemtokea huyu mama ambaye hana mume, jiandae wote nyie mnaopingana na wanaharakati. Sikiliza.
Nimeishi vizuri, mi ni mzalendo, kwa hilo nina uhakika, ninaongea confident. Nimeishi vizuri na majirani zangu wote maeneo hapa kwa kipindi cha miaka 30. Lakini ghafla nikiwa tu hapa nyumbani kwangu, amekuja mtu akasema kwamba mimi nimeishi hapa, nimejenga sehemu yake, akijitambulisha kwamba yeye ni mheshimiwa mbunge Charles Maguta Kajege, mbunge wa Mwibara Mara, kwamba mimi nimejenga sehemu yake, kwa hiyo nipishe nyumba yangu, niondoe nyumba ili nimpishe yeye, niondoe nyumba. Kuja na hiyo hati ya kuvunja, lakini ilikuwa ime expire. Nadhani hati ilikuwa ina expire tarehe 23, lakini alikuja kuvunja tarehe 27. Alikuja na vijana 30 wakiwa na nyundo za namna hii, kila mmoja akiwa na nyundo na yeye akiwa amebeba begi la hela. Wakaweza kudondosha, wakaanza ukuta, na pia wakafika kudondosha nyumba. Wakati huo mimi sikuwepo, nadhani ni mtu ambaye alimilia target au mwenzangu yuko juu ya sheria, pesa atakuwa yuko juu ya juu, lakini sheria inilinde. Mimi naomba wadau wote, polisi, mpaka jana nimekwenda polisi Kawe, naomba kutoa tu taarifa. Mimi nimepotelewa kila kitu mnavyoniona, napewa na majirani, napewa nguo na majirani, nalishwa na majirani, sina chochote, sina. Mtu amenivamia tu anavunja nyumba. Serikali yangu ya mtaa iko pale, haina taarifa, hatujapelekana mahakamani. Lakini kikubwa kinachoniliza mimi hapa ni kutaka haki, kwa sababu hili swala lilikuwa limeanza kushughulikiwa kisheria kwa mkuu wa wilaya. Tumeitwa twende pale tarehe 2, mimi tarehe 13 ya mwezi wa 6 nimeletewa barua kwamba nimeshtakiwa, nimejenga kwenye kiwanja cha mtu, kwamba niende kwa mkuu wa wilaya tarehe 2 mwezi wa 7. Kabla tarehe haijafika wamekuja kuvunja. Worse enough, mkuu wa wilaya amefika hapa kujiridhisha. Imeonekana kwamba yule bwana ametoa hati expired hati, lakini it is printed currently, ina current date, lakini contents tayari hati ilikuwa ya mwaka 87 mpaka 2020.
Hakuwahi kunitokea kipindi hicho. Anasema yeye alikuwa Ulaya. Napitiwa na watu mpaka jana, naongea jana mchana saa 9, kuna watu wameingia huku kwenye pagala na wananipa vitisho, wanatatuu mpaka hapa usoni, mpaka hapa mbele wanatatuu, sio sura za huku, hata huyo jamaa sio sura ya huku. Nikaenda serikali za mtaa kutoa taarifa, lakini vitu viko nje, tunaibiwa kila itwapo leo. Kwangu ardhi ziko sawa, ninatoa shukurani mimi kwa Wizara ya Ardhi, lakini swali langu ni kwamba mifumo haisomani. Ardhi, manispaa, polisi hamsomani. Kwa nini polisi hawanikubali hata kuchukua kuandika tu taarifa? Kwa nini manispaa imetoa kibali? Eh, kibali kiko expired, lakini mtu tu anakuja anavunja. Leo yuko nje, amekuja hapa na haya manyundo, unategemea na mimi wananichukulia kwa vile ni mwanamke, kwa vile ni single mother. Hii nyumba ingekuwa na baba na marungu haya, si pangeuana watu, si tungekuwa leo kwenye kesi ya mauaji, lakini nimekuwa mtulivu. Mimi naweza nikaonyesha hata evidence. Watoto wangu wako hapo nje wamekumbatiana wanalia, fedhea kwa majirani, kila jirani kaonyesha hateseki. Huyu bwana angenikuta angeniua. Huyu bwana angekuja usiku wa manane angetuua. Huyu bwana angetukuta tusingekubali, tungepigana naye. Huyu bwana ana uwezo. Mimi naomba sheria ifuate mkondo wake. Wizara ya Ardhi, Wizara ya TAMISEMI, mnisaidie mimi. Wizara ya Ulinzi, nakaa wazi mimi, wanapita watu na mapikipiki wananiambia hujataka kuondoka, tunakuja kukuchomea, tutakubaka. Naenda kusema wapi vitu hivi? Mimi na watoto wa kiume tunalala nje, tunakaa tu nje hapa. Mimi ni mwanadiplomasia, ninahitaji win-win situation. Siko tayari kudhulumu, siko tayari na si dhulumu. Kama ni mali yake atachukua, lakini kama ni mali yangu sheria ifuate mkondo wake. Mimi na kuheshimu mamlaka yangu, ninaomba vyombo husika. Ni muda mwenzenu, huu mwili naumwa, naumwa. Nikienda hospitali mimi leo watanilaza. Nani yuko kusimamia hivi vitu? Wanangu hawajiwezi. Lastborn wangu ndio yuko chuo, hata research kashindwa kusubmit. Hatuna laptop, hatuna nini, hakuna anayejua kiko wapi. Tulitoka wote asubuhi kwenda kwenye hilo kongamano la Commonwealth. Mama Gertrude Mongella akiwa pale kama mgeni rasmi amesikitika sana kwa hili jambo, lakini sawa, ndugu jamaa na marafiki wanasikitika. Focus yangu iko kwenye haki yangu ambayo nitaipata tu kwenye serikali yangu tukufu. Naomba serikali niliwakilishe hili kwenu, mnisamehe kama nitakuwa nimewakilisha vibaya, lakini nimejaribu kila njia halisia ya kuwafikia. Mimi niko hapa kwa muda miaka 30, nimeishi vizuri. Mimi ni mzalendo, kwa hilo nina uhakika, ninaongea confident. Nimeishi vizuri na majirani zangu wote maeneo hapa kwa kipindi cha miaka 30, lakini ghafla nikiwa tu hapa nyumbani kwangu
Asante Mungu Mwenyezi mwingi wa rehema, umeweza kuonyesha jinsi gani haki inapopotea watu wanalia vilio. Hii mliosikiliza ni mama aliyejenga nyumba na akaishi ndani ya hiyo nyumba kwa miaka 30. Wakaja wapumbavu kadhaa ambao wanasema taifa letu linaelekea sehemu nzuri, wakabomoa ile nyumba ya yule single mother ambaye yeye ni mama peke yake ndani ya ile nyumba, anawalisha watoto wake na kuwapeleka shule. Mtoto amefika chuo kikuu hana kompyuta, anasikiliza hotuba ya Gertrude Mongella. Ina maana hichi kilio cha huyu Mtanganyika mmoja, katika jina la Yesu nisaidie moto mkali. Ee Mungu Baba, unataka kunifanya niwe nini? Sijachagua kuwemo hii sehemu.
Kwa sababu huyu mama mmoja anawawakilisha wale Wamasai wote, kilio chao. Wakati unapojikuta wewe peke yako unalia, nyumba yako imebomolewa, huyu mama aliyeongea hapa analishwa na majirani. Ndugu zangu, huyu mama alikuwa na nyumba kwa miaka 30. Sasa hivi analishwa na majirani, anakaa kwenye mabaki ya ile nyumba iliyobomolewa, na watu wanapita na kumwambia kwamba tutakubaka na kukuchoma ndani ya hii nyumba yako. Hiyo ndio hali halisi ya Mtanganyika. Ndiyo maana kaka yangu Nuruvazi, ninabakia kwamba mimi ni Mtanganyika na mimi sitambui huu muungano wa TANU na Afro Shirazi Party kwa sababu huu muungano haujatoa uhuru wa aina yoyote. Sasa hivi ndani ya taifa letu tunatawaliwa na Mzanzibari mgeni asiyejua mila na desturi zetu, na yeye ameapa kuilinda katiba ya Zanzibar wakati anatawala Tanzania. Na huu wito ninataka niwape wale Wazanzibari wote, ikiwa pamoja na rais, makamu wa rais ni Nchimbi Sama alinikumbusha, spika wa bunge ni Mzanzibari, huyu anaye command jeshi lote ni Mzanzibari. Kwa hiyo ina maana mpaka hapo tumeshavamiwa. Anayesimamia wizara ya mambo ya usafirishaji ni Mzanzibari, na huyu anayesimamia polisi, jela, uhamiaji pamoja na wizara moja fulani ambaye amekuwa appointed na rais. Ina maana kwamba rais huyu ametengeneza network yake ya wale appointed official ambao wao wanatawaliwa, wanaitawala Tanzania, Tanganyika yetu kwa kupitia CCM.
Hayo maandamano ya kupangwa au kabla ya maandamano hayo ya kupangwa, iko hivi: maandamano huwa yanakuwa structured, yani huwa yanatokea kwa njia mbili, njia ya kupangwa na njia ambayo sio ya kupangwa. Maandamano ambayo yametokea kwa njia ambayo sio ya kupangwa ni maandamano ya Tunisia. Yalianza tu kijana mtu alijichoma moto. Baada ya kujichoma moto, nchi nzima ilisimama ikamuondoa madarakani rais ambaye alikaa nadhani miaka 30. Sasa nini tufanye ili tuwe tuna target mbili, maandamano ya kupangwa na yasiyo kupangwa? Nini tufanye ili tuwe tuna hizi target mbili? Maandamano ya kupanga yanawezekana, tunapanga tarehe 7, tutapanga tarehe 29, hili linawezekana. Lakini maandamano ya kuto kupangwa tufanyaje? Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Songwe, Mara. Hii ni mikoa ambayo ni strategical protest, ni mikoa ambayo ya kimikakati kwa ajili ya maandamano. Sasa nini kifanyike kwenye hii mikoa? Hapa nazungumzia maandamano ambayo sio ya kupangwa. Endapo katika hii mikoa ikatokea jambo lolote ambalo linagusa kundi kubwa la watu likawa linalalamika, basi live zipo, space zipo, Clubhouse ipo, TikTok ipo, tuitishe live watu wa mkoa huo waungane na hao watu. Kwa mfano tuseme Wamasai tuseme Arusha, atuchukulie Dar es Salaam kwa mfano. Kwa mfano Dar es Salaam tukasikia kwamba wananchi wa Gongo la Mboto sio kwa nani zinabomolewa nyumba zao 400. Maanake kama ni wananchi nyumba 400 zinabomolewa, sasa ukigawanya kila nyumba ina watu wangapi? Maanake hilo kundi kubwa la watu. Tukisikia kuna nyumba zinabomolewa Gongo la Mboto, kuna wananchi mamia au kadhaa wanalalamika, wamejazana. Immediately tunatangaza watu wote tuliokuwepo Dar es Salaam tuungane na lile kundi. Tukishaungana na lile kundi, likishakuwa kubwa, tunaamsha hapo nchi nzima. Huo ndio ulikuwa mkakati wangu, lakini shida ni kwamba ndugu zangu, tuepuke kuwa followers wa mijadala wa hoja ambazo ni maarufu. Tuepuke kuwa followers kwenye hoja ambazo ni maarufu. Tuwe followers kwenye hoja ambazo ni critical. Kuna watu huwa wanatoa hoja, lakini zile hoja kwa sababu haziendi viral hazitekelezeki. Na sio kwamba haziendi viral kwamba sio, is not a massive strategy au hoja za msingi, ni kwa sababu zimekosa umaarufu. Kwa hiyo hii mijadala tuwe followers kwenye hoja ambazo ni critical, tusio followers kwenye hoja maarufu. Kuna hoja zingine ni maarufu lakini sio critical. La mwisho pia tuwe tunaangalia approach ambayo tunaitumia. Maanake tunavyo address vitu hapa tu tunaangalia tunatumia approach gani. Kuna approach huwa tunazitumia tunarahisisha adui kutu distract. Jamani, asanteni, Mungu awabariki, tutakutana baadaye.
Asante kaka Quiz kwa nondo nzuri sana, umetisha sana. Jamani, kama kaka Quiz kuna pointi yake mimi hapo nimeielewa kabla hajashuka. Lazima tujiandae kuwa na maandamano ya kushtukiza na maandamano ambayo yamepangwa kwamba ni tarehe fulani. Ya kushtukiza ni kwamba kuna jambo fulani, then hapo hapo tunaibuka tunafanya maandamano. Lakini ukweli ni kwamba ili tuweze kuyafanikisha maandamano ya kushtukiza au maandamano ya wayo yoyote kwa sasa hivi ni kuwa na waanzilishi. Kwa mfano kilichotokea usiku wa kuamkia leo, hiki sijui usiku wa mavi gani ya hao wasanii Uchwala, ni kwamba kama tungekuwa na kundi la kuanzilisha, ina maana kwa sababu walikuwa wanajua pale kuna shangwe, wangeenda pale kupaki kuona uelekeo wa wananchi walioko pale watakuwa wanapinga vipi, kama walivyokuwa wanatamkiwa maneno ya ajabu, wanazomea, wanakataa. Ina maana hapo kama kundi la waanzilishi lingekuwepo hapo hapo ndio yangekuwa maandamano, ndio maandamano yako sasa, ambayo point inakuja kwako waanzilishi. Kwa hiyo tunarudi pale pale, tuzunguke tunavyozunguka, tunahitaji waanzilishi. Ipo mikutano mingi inatokea, ipo vitu vingi vinatokea vya sehemu ya kuanzia, lakini waanzilishi wako wapi? Kwa hiyo waanzilishi wakisha kuwepo, washajipanga vizuri, wanajua kabisa kwamba leo katika mkoa wa Dar es Salaam sehemu fulani itakuwepo tukio fulani. Kwa hiyo sisi kama waanzilishi tunajijua, tupo watano, tunatakiwa kuwa sehemu ya tukio. Hatuendi kwamba tunajua yatatokea, lakini tunaenda, tutaangalia lolote litakalozungumzia, tukaona wananchi wanapinga, ina maana hapo hapo ndo tunaanzilisha mambo yanasonga mbele. Kwa hiyo tukifanikisha kuwa na kikundi ama makundi mengi ya watu wa kuanzilisha, aisee, tutakuwa tumeupiga mwingi sana. Asante Baba Zuri kwa nondo nzuri sana. Anayefuata, karibu Honest. Honest kama uko mbali, Honest kama uko mbali, karibu Habiba. Habiba kama uko mbali, karibu Animal.
Yaani wewe hata sekunde haijaisha unakaribisha mtu mwingine.
Muda tu na yani tushabakiza muda mchache. Mwe mnachangamka, karibu.
Asante. Asante sana kwa kunipatia nafasi ya kuzungumza. Mi nitazungumzia kuhusu maandamano ya kushtukiza kwa sababu ndo niliongelea majuzi jana, lakini na leo pia nitazungumzia. Lakini nachofurahi pia watu wote tunakuwa na tupo kwenye tumefikia kwenye hayo mawazo kwamba ya kufikiria kwamba ni lazima tuwe na maandamano ya nini ya kushtukiza, lakini ili tufanikiwe, haijalishi ni kushtukiza ama ni kupanga, ni lazima tuwe na uanzilishi kama alivyosema Kukundimu, lakini pia Hawa watu tusiwape nafasi ya kufurahi, yani wasikae wakapumua kwa amani. Yani tunapokuwa tunatangaza maandamano ya kushtukiza na hapo hapo tuna maandamano ya tarehe 8, kwa sisi wao wenyewe wanakuwa matumbo joto, hawajui kwamba washike lipi, wasimame barabarani au wafanye lipi, ushaona. Lakini pia ni lazima tuwe na kujisimamia kwamba tusiwe ni watu wa kupanga leo tunatoa point hii ni nzuri, tunaiongelea tunaiacha, yani hatuifuatilii kwamba ipo okay. Kwa mfano sasa hivi tumeongelea kushtukiza, tunayafanyaje sasa huu ndani ili tufanikiwe? Lazima kuwe na mikakati, ni lazima tuwe tunapangilia kwamba jamani, jana ama leo tumeongelea pointi nyingi nzuri ambazo tunaona zinaweza zika nini zikatuvusha. Kwa hiyo tuwe na utaratibu pia wa kunini wa kuwa tunachambua hoja ambayo tunaiona inatuwezesha kupiga hatua, yani inatuwezesha kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo yani tuwe na utaratibu huo, kwa sababu kuna vitu vingi vizuri vizuri tunaviongea, lakini tunakuwa tunaviacha. Baada ya muda tunaanzisha tena hoja zingine ambapo inakuwa ni mzalendo. Unaweza ukamute mzalendo ama unaweza ukamsaidia kumute. Unaona? Kwa hiyo mimi nachoshauri ama nachotaka kusema kwamba kuanzia sasa hebu tujaribu kuwa na utaratibu wa kuwa tunafuatilia hoja ambayo tunaiona inatuvusha hatua moja kwenda nyingine, hasa hii ambayo tunasema maandamano ya kushtukiza, kwa sababu nafurahi tumekuwa ni zaidi ya mtu mmoja ambaye anaongelea hiyo, tumekuwa ni zaidi sasa tupo nahisi labda ni watu wote tunafikiria hili jambo. Sasa nadhani hebu tukae chini sasa tufikirie, kwa sababu tutasema kweli tuna watu wanahitaji tuwatoe, tuwaonee uchungu, sio tufanyeje, lakini bila vitendo ama kuwa na mikakati ambayo inatakiwa ifanyike, tutabaki kuongea na kujitia uchungu, lakini mwisho wa siku okay, lakini mwisho wa siku tuna nini? Tutahitajika kufanya vitendo. Tunajua tuna machungu, kuna watu wametekwa, kuna watu wapo kwenye vituo wameshikiliwa kimakosa kabisa, yani kimakosa tuseme hivyo, na wote ni watu muhimu sana kwetu. Kuna Lissu ambaye tunamjua sisi ni mtu mwenye jina, ni mtu mkubwa, lakini pia vile vile tukumbuke kwamba mle ndani kuna ndugu zetu, jamaa zetu ambao hatuwajui, wamewekwa tu mle ndani, yani hawana makosa, lakini sababu hatuwajui tunamtumia Lissu kama kiwakilishi. Ushaona? Kwa hiyo mimi ninachowaombeni jamani, hii maandamano ya kushtukiza ni lazima na ni muhimu sana, kwa sababu hata tukisema tarehe 8 tutaweza kufanikiwa kwa kama ilivyotokea tarehe 7, kwamba kuna kuwaga na hizo sherehe sijui za hapa na hapa hazitofanyika kama ilivyokuwa tarehe 7, lakini pia watu ndo kama hivyo tulivyojionea, yani tumepata somo, watu watakuwa kama tarehe 7 wamo majumbani. Tutabaki hata ile kama kutakuwa na uanzilishi tarehe 8 bado kutahitajika watu, maana hamwezi tu mkasimama barabarani mkaanzisha, hakuna watu, hakuna mtu yeyote, mnakuwa tu mpo nyinyi kama nyinyi, mwisho wa siku mtaishia nini? Mtaishiwa kukamatwa na kupotezwa. Kwa kumbe hapa twende na hii maandamano ya kushtukiza, kwa sababu itakuwa na watu, wapo kwenye shughuli zao, wapo mabarabarani wanatembea, yani hakutakuwa na ile kwamba lazima watu hapa wapo au hawapo. Hiyo itatusaidia. Lakini kitu kingine pia nilikuwa naomba kama tutakubaliana tuwe na hii kitu, ndio maana nikasema ni lazima tukae tuichambue vizuri, tuiweke kimikakati zaidi. Tukae chini tuseme hivi, ni lazima tuanzishe vitu vya kuwaweka wananchi wawe tayari, wawe na utayari wa muda wowote, wasisubiri tu hadi hiyo tarehe 8. Yani kama tutakubaliana tuwe na haya maandamano ya kushtukiza, ni lazima kupatikane waanzilishi angalau hata kila mkoa, yani angalau hata tupate mikoa mingapi sijui, like mikoa kama mitatu ama minne ama zaidi ya hapo, ni lazima tupate watu waanzilishi. Kama tutakubaliana wapatikana waanzilishi, lakini pia tutengeneze kwamba tunawaendea vipi, tunawaandaa vipi wananchi, tutumie maneno yapi kuwaandaa wananchi wawe tayari muda wowote kwa ajili ya maandamano.
Na pia nitashauri tusitumie tu huu mtandao mmoja, tuhame tuhame. Kama huku kutakuwa na live moja, twende pia kwenye mtandao mwingine tukafungue live ambapo kuna uwezekano wa kufungua live. Tuhamasishe jamani, kuweni tayari wananchi. Tunapitia wakati mgumu tu, tunanyanyaswa, tuna watu waliotekwa, tuna watu wapo, kuna Lissu anatuhitaji. Kwa hiyo tumeona ni bora tufanye kitu cha kushtukiza. Kwa hiyo mwananchi, kuwa tayari muda wowote ule kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukomboa taifa. Usisubiri hadi tarehe 8, kuwa tayari muda wowote ule, kwamba ukiona kiashiria chochote kwenye barabara ama mtaani kwako kinaashiria maandamano, basi kuwa mmojawapo, usisapoti kile kitu, kwa sababu hapo hapo ndio itakuwa ni mwanzo wa ukombozi wa nchi yetu, utakuwa ni mwanzo wa kukataa utekaji, utakuwa ni mwanzo wa kuwatoa wenzetu ambao wako kwenye magereza wamefungwa tu bila utaratibu wowote. Utakuwa ni mwanzo wa kujua ndugu zetu walouliwa tarehe 29 wakazikwa, hatujui walipozikwa. Utakuwa ni mwanzo wa nini? Wa kujua wamezikwa wapi, mili yao imetupwa wapi na kwa nini, na kuchukuliwa.